Siku moja bwana, katika stori zetu mimi na wenzangu fulani tulikuwa watano hivi. Ile kuongea ongea kupiga piga story, basi tukajikuta tunatumbukia kwenye maada inayohusisha kuishi baada ya kufa. Yaani unakufa alafu unaendelea kuishi. Basi ni mada fulani ambayo ilileta mkanganyiko sana. Kuna wengine wakasema bwana haiwezekani, lakini kuna wengine wakasema bwana inawezekana. Wengine wakahusisha hata masuala ya kidini. Nataka tu nikwambie hata wewe hapo labda kama unachukuliaje, kuna uwezekano mtu akafa lakini akaendelea kuishi kwa njia nyingine. Mfano tu Mwalimu JK Nyerere amefariki, lakini bado tunaendelea kuishi na vitu vyake vingi sana ambavyo alivianzisha, lakini pia mitazamo yake mingi ambayo alituachia sisi akiwa kama mwasisi wa taifa letu la Tanzania. Misemo na kauli mbiu nyingi sana ambazo tunaendelea kuzitumia mpaka leo hii. Basi hiyo ndiyo maana ya kusema bado wanaishi, ila si kwamba anakufa afa anafufuka tena. Hapana, anakufa lakini ile mitazamo au vitu vyake alivyovifanya vinaendelea kuwepo. Viongozi ni wengi ambao wamefanya vitu vyao na bado tunaendelea kuviishi. Nazungumzia Nelson Mandela, nazungumzia Muammar Gaddafi, na wengine wengi sana, kina Kwame Nkrumah kutoka Ghana na wengine wengi ambao wewe unawafahamu. Basi hawa wamefanya vitu vingi sana ambavyo wamefariki lakini bado tunaendelea kuviishi. Ni vitu ambavyo vinaendelea kuwepo katika historia ya kizazi chetu, kizazi kijacho, kijacho kijacho kitaendelea kusoma. Jitahidi utafute hicho kitabu kinaitwa Viongozi wa Afrika ambao wamefariki lakini bado wanaishi. Kama unatamani kuwa kiongozi bora, basi nakushauri pitia hicho kitabu. Kwa maana mle ndani utakutana na theories, misemo, mitazamo, falsafa. Hiki kitabu bwana kinapatikana A.P.M Bookshop wanaopatikana pale Makambako mjini, mtaa wa Mizani, pale mkoani Njombe. Wanapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, lakini YouTube. Andika tu A.P.M Bookshop. Lakini pia kama utaona ni ngumu, wapigie simu kupitia 0674246969.